Mshikamano daima, mshikamano daima.
Wakizungumza na ZBC, wanavikundi hao wa Mtopepo wameelezea faida kadhaa zinazopatikana na uundwaji wa vikundi hivyo, ikiwemo upatikanaji wa ajira pamoja na kupunguza umasikini kwa kuweza kuendeleza maisha yao. Wameongeza kuwa licha ya faida wanazozipata, lakini bado vikundi vyao vina changamoto za ukosefu wa soko la kudumu la kuuzia bidhaa zao wanazozalisha.
Mimi kikundi changu tuko sasa hivi Daima Mtopepo, tunajishughulisha na mabedshiti, sabuni, batiki. Hizo ndo bidhaa zetu tunazojishughulisha kwenye kikundi chetu. Mafanikio tunauza vitu vyetu, ingawa soko hatuna, tunapata angalau pesa za kutumia tumia kidogo, maana hatuna soko hasa.
Mafanikio tunashukuru, baadhi ya vikundi vishapata mafanikio, maana vinazalisha, vinauza na washagawana faida, washagawana. Kwa hivyo ule umaskini tuliokuwa nao wa kukithiri umepungua kidogo.
Akizungumza na wanavikundi hao katika hatua ya kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, mbunge wa jimbo la Mtopepo na Mwera Mheshimiwa Makame Kassim Makame amesema serikali imejipanga vyema katika kuhakikisha vikundi vya ushirika vinaimarika, hivyo ni vizuri kuongeza mshikamano ili kuviendeleza vikundi hivyo na kuepukana na mifarakano ambayo hatima yake ni kuvunjika kama inavyotokea katika vikundi vingi vinavyoanzishwa.
Tuombeni kwa vile vikundi ambavyo vimefikia hatua hiyo na ambavyo tayari vishapata hati, tunaviomba navyo viweke kumbukumbu zake vizuri, tupate kuviombea mikopo serikalini. Yetu ya Chama cha Mapinduzi imekipa kipaumbele swala zima la kina mama na vijana, na imesema wazi kwamba kama sijasahau, imesema kuna kivikundi vya kina mama karibu 500 kwa bajeti ijayo baada ya uchaguzi vitapewa fursa ya kukopeshwa fedha. Kuna pesa zimetengwa bilioni 2.5 kwa ajili ya nyie vikundi vya kina mama na vijana.
Mimi ni Farida Idi wa ZBC.